Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Pole na msiba.
Mungu ni mwema, pole kwa wote.
Wakongwe wenyewe kitambo sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili, unamfahamu vizuri sana mtumishi wa Mungu, mmewahi kufanya huduma pamoja, pengine alikuwa rafiki yako. Wewe ulizipokeaje hizi taarifa?
Kwanza tumepokea kwa masikitiko, maana tukutarajia kwamba brother angeondoka kwa wakati kama huu. Lakini pia nje ya kufanya huduma pamoja, yeye ni baba yetu, ametulea sisi. Sisi sote kizazi cha uimbaji, maana baada ya yeye wakina Bukuku pale ndio tukakaja sisi, afu ndio wakaja wakina Mwaitege na kizazi kingine, lakini wengi tumetokea mkononi mwake. Na zaidi ya sana mimi kwangu alikuwa ni brother, na zaidi ya brother, rafiki ambaye ni ndugu. Rafiki ambaye ni ndugu. Kama nilivyokuwa nafungua huduma, nilifungua huduma karibu na kanisa lake alipokuwepo pale Riverside. Na mara ya kwanza Mungu alivyoniambia niliogopa. Nikasema itaonaje kama napingana na brother? Mungu akaniambia chukua sadaka uende ukamwambie mimi ndo nimekuambia ufungue huduma. Nilivyoenda nikakaa naye kama saa mawili ofisini, akanielewa, nikamwekea sadaka mguuni, akaniombea. Siku nyingine nikachukua tena sadaka nikampelekea, akanibariki. Na nilivyoanza huduma nilianza na viti vyake. Mimi sikuwa na vitu, nilikuwa nakalia matofali. Akasema njoo uchukue viti. Akaniambia hata ukitaka viti 100 njoo tu uchukue, ukishamaliza nirudishie. Baadaye mpaka leo ninavyoongea kanisani kwangu na viti vya Mwansasu kama 20. Alafu niambia dogo hizo tumia. Kwa hiyo hapa inakuonyesha jinsi gani mahusiano yangu mimi na yeye ilivyokuwa. Lakini wakati sasa amefunga huduma, ameenda Mbeya. Alivyotoka Mbeya, alivyorudi hapa sasa hii, alivyokuja sasa ndio anakufa, mimi ndio nimempokea hapa mjini. Kwa sababu yale mahusiano atoka mwanzo ametulea, ametuhudumia, na hata nilivyofungua huduma akanibeba, akanibariki. Hata washirika wake walivyopiga kelele, Makondeko amekuja kufungua huduma karibu na Mwansasu, akasimama madhabahuni akasema huyu ni mdogo wangu, mimi ndio nimemruhusu, na alinisupport hata kwa hela. Kwa hiyo alivyotoka Mbeya amekuja huduma iliyofungua hapo Korogwe, nimesimama naye kwa muda wote, amekuwa anahubiri kwangu, mimi niko pamoja naye, na hata yeye alivyokuwa anaumwa ni mimi na mke wake ndo tumemuuguza mpaka dakika za mwisho anapokata roho. Kwa hiyo hospitalini, usafiri alikuwa anatumia, hela ya matibabu, ni mimi na mke wake ndio tulikuwa tunashughulika pamoja na mchungaji mmoja yuko Iringa anaitwa Bishop Mpeli. Kwa hiyo tulikuwa ukaribu zaidi ya utumishi, zaidi ya kaka, na ndio unaweza ukaona jinsi ilivyonigusa kwa undani zaidi kile ambacho kimetokea.
Pole sana.
Asante sana.
Amekuwa ni mtu ambaye huduma yake inaishi sana. Nyimbo zake ukizisikiliza ni za muda sana, lakini zimekuwa zikiendelea kufanya vizuri, zikiponya watu. Watu wanatoa shuhuda nyingi sana sasa hivi kwenye mitandao kuhusiana na nyimbo zake ambazo ziliimbwa kwa muda mrefu sana. Na wewe umekuwa ni sehemu ya watu ambao mmetembea mule, na kwa sababu ya malezi umetoa wimbo ambao unaishi miaka yote. Unaposimama ukiimba mtu anabarikiwa. Unafikiri kizazi hichi ambacho kipo cha sasa hivi kinakosa nini kuitengeneza hiyo nguvu katika huduma zao, kufanya nyimbo zao ziwe zinaendelea kuishi kwa miaka yote?
Kwanza tunakosa maombi. Tuko kwenye kizazi cha watu wenye midomo sana. Wengi wameingia kwenye huduma ya uimbaji sio kwa ajili ya kuimba, labda kwa ajili ya matumbo na kutafuta maslahi binafsi. Wenzetu hao walivyokuwa naimba na hata sisi tulivyokuwa tunaimba, sio kwamba nimeacha kuimba, lakini tunadumu kwenye maombi kwa muda mrefu, na tufanye ili mtu atuonyeshe, ili mtu atuone au ni kushow off, no. Tunafanya kwa sababu ni huduma. Sasa kina Brother Mwansasu alivyokuwa naimba, nyimbo zake zimekuwa na mguso na zimedumu muda mrefu, kwa sababu kwanza ujumbe, lakini pia roho ile ya unyenyekevu. Hakwenda kwenye huduma kwa sababu ya biashara au kwa sababu Jangalason amekuwa superstar au Munisha amekuwa superstar na mimi kuna superstar, ameenda kwa sababu ya wito. Sasa wengi kizazi chetu hichi, waimbaji wenzangu wanaonisikiliza, tunakosa ile ladha kwenye huduma kwa sababu ya roho ya kujiinua. Tunafanya huduma kama mashindano, halafu tuna midomo sana. Tumeacha, Biblia inasema hivi, Yesu akatafuta mahali palipoandikwa. Kwa hiyo kila mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, nani anastahili atafute mahali palipoandikwa. Kadhalika muimbaji ni mchungaji ambaye anahudumu kwa njia ya uimbaji, atafute mahali palipoandikwa. Sasa wengi tunaimba kwa matukio, tunaimba kwa hisia za kibinadamu, na vivyo tunataka kuimba tu nionekane mimi ni superstar. Nataka kuimba nimshinde Makondeko. Kama Makondeko ameimba, amenunua gari, mimi nitajenga nyumba. Then you cannot achieve anything. Huwezi ukafanikiwa kila kitu. Kwa nyimbo za Mwansasu zimedumu na zitazidi kudumu kizazi hadi kizazi, kwa sababu alikuwa na namna ya kumtafuta Mungu, namna ya unyenyekevu, na hichi kizazi tumekikosa hicho, hasa uongo.
Waimbaji ni waongo kishenzi, yani maji anatamka hiki, wameacha kumwomba Mungu, wameacha kumtafuta Mungu, wamekuwa waandishi wa habari kama ninyi wasio rasmi ambao hawajaenda kusomea chuo. Yani wao ni kudaka maneno tu. Sasa Mungu afanyi kazi na mtu kama huyo. Ndio leo mtu anatoa wimbo mzuri, sauti nzuri, unacheza sana jukwaa, lakini watu wanakuona kama unatwanga tikiti maji kwenye kinu, lakini una perform, unapiga, sauti ni nzuri, lakini haiendi kokote, kwa sababu sasa ni vizuri tukijifunza kwa malegend kama hawa, kama kakangu aliyekufa, ili nyimbo zetu ziweze kudumu na ziweze kwenda, tuweze kuwagusa jamii na kufanya lile kusudi la Mungu.
Umekuwa ukimuuguza mpaka dakika ya mwisho. Tunatamani kusikia kuna yale maneno ambayo alizungumza na wewe kama mdogo wake wakati akiwa anaelekea ukingoni. Pengine yeye alikuwa anafahamu, lakini kuna yale maneno ambayo alikuwa anakuhasa wakati unaendelea kumuuguza katika hizi nyakati za mwisho hadi kufikwa na mauti. Ni yapi hayo alizungumza na wewe?
Muda wote, hasa nyakati za mwisho hapa, braza tumezungumza mambo mengi sana. Mimi binafsi niliamini braza hafi, yeye mwenyewe aliamini hafi, lakini mara zote maneno ambayo braza alikuwa ananiambia ni kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, kuwapenda watu wengine, kunyenyekea. Na aliniambia kuna vitu viwili kuna vitu vitatu sasa, mbili vimetokea kwangu katika kuondoka kwake na moja ilitokea kwake. Alivyokuja tu, alivyotoka Mbeya, ile tulivyoonana mara ya kwanza, mara ya pili, akaniambia maono ambayo Mungu alimuonyesha kuhusiana na huduma yangu. Na akaniambia utapigwa vita sana, utanenwa sana kwa aina ya huduma ambayo unaifanya. Kwanza Mungu hakutarajia Makondeko atakuwa mchungaji. Usitarajie wachungaji kwa kinyume chako, waimbaji kwa kinyume chako, na kila mmoja kukuacha, lakini Mungu amenionyesha unaenda mbali sana. Lakini mwisho akaja akamalizia kwamba sijawahi kumuona, nimewalea watoto wengi, waimbaji wengi, lakini sijawahi kumuona, sijawahi kuwa na mtoto kama wewe kwa roho ulionayo. Mimi nilikuwa namjua Makondeko, sio huyu unayemwona saa hizi. Kwa moyo wako kwangu, kwa upendo wako, kwa ulivyotenda na kwa jinsi watu wanavyosema unavyowatendea, huduma yako inaenda mbali. Endelea kuwapenda waimbaji, endelea kupenda watumishi wa Mungu, nyenyekea, usipigane na mtu, fanya kazi ya Mungu. Sasa Jumatatu wiki tatu zilizopita, wakati tumemaliza ibada, wachungaji tunachokaga sana Jumatatu ile umemaliza ibada ndefu Jumapili. Nikiwa kwenye maombi saa 11, mke wake kanipigia simu, na sio kawaida. Mke wake kaniambia ya kwamba kakako ni hali imekuwa sio nzuri zaidi, maana ilifika sehemu kama amepoteza network, ukiongea naye hawezi akaelewa vizuri na anarudia rudia maneno. Akaniambia nimeongea naye kwenda hospitalini amekataa. Nikajaribu kumshawishi twenda, akasema labda mtu anaweza akanipeleka hospitalini ni Makondeko, mpigie simu aje. Akaongea hivyo wakati alikuwa amepoteza network na kuja na kurudi. Mke wake akanipigia simu nikamwambia lakini na ratiba zingine, afu nimechoka asubuhi kuna sehemu natakiwa kwenda kumuona mwanasheria. Akaniambia tafadhali sana, usipokuja kakako wewe tu ndiye anakuamini, hawezi kwenda hospitalini. Nikasema labda ni utume nani, kuna vijana wangu pale nitoe na gari niweke mafuta. Na akasema no, njoo mwenyewe. Hata kuoga sikuoga, nikaingia nikapiga mswaki nikaja hapa nyumbani. Nikakuta ana hali mbaya, tukambeba tukampeleka hospitalini. Muda wote alichokuwa ananiambia, Makondeko, mdogo wangu nakupenda, fanya kila ambacho unataka kufanya. Hadi hospitalini tulifika Palestina hivyo, tumeondoka, tumerudi nyumbani, tumekuja. Sasa usiku wake, si ile ilikuwa ni Jumatatu. Usiku wake sasa Jumatatu kuamkia Jumanne, nikiwa nimelala nikamwona brother amekuja, amebeba begi, ananiaga, ananiambia nani mdogo wangu, ninashukuru mimi naondoka. Asante sana kwa upendo wako kwangu. Sikutarajia kwamba moyo wako uko hivyo, lakini nimegundua wewe ni mtu wa maana sana. Endelea kufanya kazi ya Mungu, huduma yako itakuwa kubwa, usipigane vita kuzingatia yote niliyokuambia, lakini usiache familia yangu wala usiache kanisa langu wala mke wangu. Mimi naondoka. Kamuuliza brother, unaondoka wapi? Nimemaliza maombi, nimerudi nimelala, lakini sio ndoto, ni maono. Si umeelewa? Maana mimi ni nabii. Si umeelewa? Basi akarudia baadaye akageuza mgongo akanipungia mkono na tabasamu lake akaondoka. Mungu akaniambia mko vunje hiyo roho ya mauti. Alikuwa amebeba begi ananiaga. Nikavunja roho ya mauti. Kesho yake Jumanne nikaja hapa tukaomba sana. Na babake mdogo yuko amekaa pale anaitwa Professor Mwansasu. Tukaomba sana na mke wake tukavunja ile roho, baadaye tukapiga story. Sasa usiku wa Jumamosi hapo tukaendelea kumhudumia, tunaenda hospitalini kumhudumia hivyo. Usiku wa Jumamosi sasa hii aliyokufa kuamkia jana juzi Jumapili, akarudi tena na begi ile ile, mavazi yale yale, ananiaga.
Ananiambia mbona unanizuia kuondoka? Wewe unakuwa kikwazo cha mimi kuondoka, niache niondoke, mimi nimemaliza kazi. Make sure umefanya kazi, huduma yako itakuwa kubwa, ili utapigwa. Zingatia yote niliyokuambia. Penda watu wengine, fanya huduma, lakini usisahau familia yangu na usisahau kanisa langu. Mimi naondoka, usinizuie. Akageuka, akanipungia mkono, akapotea. Nafika asubuhi jana kanisani Jumapili, tuko kwenye maombi, nikamwambia kanisa tumuombee kaka yangu, wala sikumtajia ni nani, maana tulikuwa tupendi kila mmoja ajue Mwansasu ni mgonjwa. Nikamwambia ni kaka yangu na sipendi mjue ni nani, lakini mnamjua, rafiki yangu wa karibu, ila ni mgonjwa. Na nikawaeleza hii scenario kwamba nilionyeshwa mara ya kwanza na hii jana tena imejirudia, tuombe. Tumemaliza kuomba na simu hii ilikuwa madhabahuni. Napanda madhabahuni kuendelea na ibada, nakuta simu zimeingia. Miss call nyingi, wananiambia pokea simu, kuna kitu. Mke wake alipiga na bishop mmoja yuko Iringa ambaye ni kakake anaitwa Bishop Mpele. Ikabidi nimpigie Bishop Mpele, akaniambia Mwansasu hayupo. Sasa umefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo mpaka hapo ndio alituacha hapo, lakini juzi tuliongea na mzee wake wa kanisa Jumamosi na tukasema kwamba tungempeleka hospitalini jana, yani kwenda kulazwa, maana pale tulikuwa tunampeleka anarudi. Mimi juzi nikaongea na mzee wake wa kanisa mama, nikamwambia kwa nini kila siku tunaenda tunapewa dawa tunarudi? Kwa nini asilazwe hospitalini ambako tunaweza akawa na, unajua ukiwa karibu na wahudumu wa afya na madaktari inaweza ikawa nzuri. Na akasema hataki, akasema mimi nitakuja kumshawishi. Kwa hiyo tulielewana jana jioni, ningemaliza ibada tungekuja na yule mama alimaliza ibada, wangemaliza ibada kwake, tukutana hapa tumshawishi ili sasa tuweze kuingia wapi? Hospitalini, na tumshawishi tumpeleke hospitalini alazwe, tumsimamie, tuweze kulipia kila kitu, aweze kuhudumiwa. Lakini ndio sasa ya asubuhi tukapata taarifa.
Chomoza, a hub of hope.